Kuna sababu CCM hapo tusishinde? Na mimi ninakwambieni kama mwenezi wa nchi hii, kwa kipigo ambacho tunaenda kuwapiga hawatosahau maisha yao. Mwalimu Nyerere wakati 78 ile Nduli Amini anaivamia Kagera, akatangaza eneo la nchi yetu ni sehemu ya Uganda. Mwalimu akaitisha halmashauri ya taifa, akazungumza na akasema maneno haya: Amini amevamia nchi yetu, ameikalia ardhi ya nchi yetu na ameitangaza sehemu ya Uganda. Mwalimu akasema uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpigia tunayo. Alafu akamalizia, apigwe Nduli Amini, apigwe, apigwe Zambarau, apigwe, apigwe Zambarau, apigwe. Na sisi tunasema Mama Samia ametuwezesha kila kitu, hatuna sababu ya kutokumpiga Zambarau. Na mimi nikuhakikishieni, si Unguja wala Pemba hawana watakachokipata hata wadi, kwa kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Samia na kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani iliyofanywa na Dr. Mwinyi. Ndio maana mkamuona yuko Uingereza kule, kenda kutembeza bakuli, kenda kuomba na kenda kusema kuzua kama tumekubaliana tugane madaraka na chama gani? Nyinyi si mnajua katiba yenu ya Chama cha Mapinduzi? Katiba yenu inasema vipi? Sura ya 5 fasili ya kwanza inasema vipi? Hatuna compromise katika nchi hii sisi. Kushinda lazima, na lazima tutashinda kwa sababu tuko wengi na tumefanya kazi nzuri. Jengine akasema ule jamaa kule Omo, mimi mara hii nitawaachia vijana wafanye fujo ya guju. Mimi namwambia sisi tunasema nchi hii na vyombo vya ulinzi na usalama wapo wenyewe hapo, na wamekula kiapo kulinda usalama wa raia. Sasa atakumbana nao hao. Lakini mimi nimwambie Omo tu asipate mfano wa mbali, agoze jicho lake kulia tu, amtizame Jussa anavyokwenda, ndivyo alivyokuwa anakwenda vile. Basi salamu zimfikie. Nchi hii tumeapa kuilinda, tutafanya uchaguzi kwa amani na utulivu, lakini akijaribu kuvunja amani, akijaribu kushajiisha fujo, basi wenye jukumu lao wapo, watashughulika naye na watadili naye. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taazima, Mheshimiwa Mbunge, sasa niko tayari kwanza nitamke mradi wa maji katika jimbo la Chumbuni kwa yale maeneo ambayo yaliyobakia nimeuzindua rasmi. Na sasa la pili, niko tayari kukabidhi. Kwanza tuanze na mabalozi, tukabidhi fedha za mafundi. Tena pale ikasawa, msije mkasema oh, mbunge kawapa pesa mabalozi. Mimi nawakabidhi mafundi. Mafundi kazi yao wakazifunge baskeli zote. Tunafahamiana eh? Na waandishi mweke vizuri hiyo. Mheshimiwa hakuwapa mabalozi bwana, kawapa mafundi wakafunge baskeli ili mabalozi wakazitafute kura za sisi.